Mvua ya El Nino inaendelea kusababisha hasara kubwa pwani mwa Kenya, huku ikichangia kuharibika kwa barabara, madaraja sawia na kuhatarisha maisha ya binadamu. Wakazi wanaoishi kando kando mwa mito ikiwemo mto Kombeni eneo bunge la Rabai, mto Tana River, mto Sabaki na Galana wamehimizwa kutafuta sehemu salama.
Kuna vitu ambayo hatujawahi kuona hapa Coast, ngurumo za radi hatujawahi kuona hapa Coast, lakini hii ya jana ilikuwa na mshtuko sana.
Kuna sehemu zile za Mwanamwinga, sehemu za Kayafungo na Mariakani na pia Kaloleni, zote zimeathirika.
Halmashauri ya ujenzi wa barabara nchini Kenya imeshinikiza madereva kuwa waangalifu, huku ikifaulu karabati daraja la Mbogola lilokuwa limesombwa na mafuriko na kurudisha huduma za usafiri katika barabara ya Mtwapa kuelekea kaunti ya Kilifi.
Kule nje ambapo maji yanatoka kutoka River ya kuja mpaka mto Galana pia imeanza kufura sana. Kama saa hii Galana nafikiri imefura sana.
Kitu ningependa tu kuemphasize, wakielekezwa na maofisa wa polisi waambie wasipitie hiyo njia, wasikize ili wasiweze kupoteza maisha yao ama kuingia katika hali ambayo itakuwa imetatiza shughuli zetu za kiusalama.
Kwa upande wake, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameshinikiza kupanuliwa kwa mabomba maji taka ili kukabiliana na mafuriko kaunti ya Mombasa. Huku mvua ya El Nino ikiendelea kushuhudiwa humu nchini, wananchi ukanda wa pwani wameweza kushauriwa kuondoka katika sehemu zilizo na mafuriko na kwenda sehemu salama. Boniface Msangi, K24, kaunti ya Kilifi.